Toro TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Ama ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa ni bashiran wa nadhira. Ikhwani, ama leo nakuletea kipindi changu au ndo mwendelezo wa vipindi vyangu hivi tunavyoita ndoto yangu maisha yangu. Ndoto yako maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako, kwa kuwa ndoto ni moja ya sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala anaitumia kuongea na waja wake, kwa sababu asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba zipo ndoto ambazo ni bishara zake Allah tabaraka wa taala, na ndoto zipo za shetani, na ndoto zipo za nafsi ya mtu. Asema katika hali ya namna hiyo huwezi ukajua bishara ya Mwenyezi Mungu aliyokubashiria na ukaweza kuipoteza ndoto yako na ikawa ni sababu ya kukosa mazuri yako. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, leo naongelea ndoto ya kumuota panya usingizini. Tunasema fa'ratu fil manami, kumuona panya katika ndoto yako nini maana yake? Ama panya ana fasiri nyingi sana. Tunasema ndoto ya kumuota panya usingizini inajulisha mambo mengi sana, ikhwan, ndugu zangu, na moja ya fasiri yake panya kama panya tu, tunasema kwamba ni mwanamke muovu au mwanamke mwizi, ndiyo maana ya panya. Lakini pia maana nyingine ya panya ni mwanamke anayetumia kitanda chake kuwa danguro. Lakini pia maana ya panya kama panya usingizini tunasema ni mwanamke wa Kiyahudi aliyelaana. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni mwanamume wa Kiyahudi. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni mwizi mtoboaji. Ama maana ya panya nyingine tunasema ni chuma ulete. Ama maana ya panya nyingineyo tunasema ni majini mashaitani wa kichawi. Ama maana ya panya nyingine ni wakaazi wa ndani ya nyumba husika. Ama maana ya panya nyingine ni familia. Kwa hiyo panya ana fasiri nyingi sana sana sana. Inategemeana tu ndoto yako ulivyoiota hapo awali ilianza vipi mpaka kuja kufikia kumuota panya, na baada ya kumuota panya ikaendelea nini, au yule panya alikuwa anafanyaje, akatokea nini, akatokea nini, akatokea nini. Sasa hapo ndipo patapopatikana maana halisi katika hizi zote nilizoweza kuzieleza. Hiyo ni maana ya panya kama panya tu, haijalishi anakimbia, anakula, na amekaa, ameruka, lakini hukajua kwamba huyu ni panya, basi hizo maana zake zinaanzia hapo. Ama pia tunasema nukta ya kwanza ya kumuota panya, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona panya, akawaona panya wengi sana wanatoka ndani ya nyumba yake, basi ndoto hiyo inamjulisha mtu huyo haya yafuatayo, kwa maana ya kwamba huko ni kuondoka kwa neema ya wakazi wa nyumba hiyo. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamkanyaga panya, ukawa umemkanyaga panya, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unaye mwanamke muovu lakini atakuzalia mtoto mwema. Ukiota mumkanyaga panya, maana yake unaye mwanamke muovu, yani ni mke wako wa ndoa lakini ni muovu, labda mwasharati, mzinifu, na yupo katika ndoa, lakini atakuzalia mtoto aliyekuwa mwema.
Haimaanishi kwamba wewe ukiwa unasali, unafunga, unamwabudia Mungu kwamba eti na mke wako naye atakuwa hivyo. La, haina maana hiyo. Wewe angalia mke wa Nabii Luti alayhi salam. Luti ni mtume wa Mungu, lakini mke wake akawa khabith al-amal, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia tunasema nukta ya tatu ya kuota ndoto ya panya usingizini. Sema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona panya wengi sana sana wanacheza ndani ya nyumba yake, cheza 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 kuna huku, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake riziki zako zitakuwa nyingi sana sana, kwa kuwa panya huwa wanakusanyika pahala penye kuwa na riziki. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema fa'aratu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuota panya ndani ya nyumba yake na kumtupa, yani kamtoa panya ndani ya nyumba yake na akamtupa nje. Katika hali ya namna hiyo ukaota hivyo, basi ndoto yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba ni nyumba hiyo itapungukiwa baraka na itapungukiwa na neema. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kuota panya usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamiliki panya, yani wale panya unawamiliki kwa maana kwamba unawafuga panya wengi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamiliki mfanyakazi, kwa kuwa panya anakula vyakula anavyokula mwanadamu, na ndivyo hivyo mfanyakazi naye huwa anakula chakula anachokula bosi wake. Kwa hiyo unapoota unamiliki panya, basi maana yake utapata mfanyakazi. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kawaona panya weusi na weupe, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba hiyo maana yake ni usiku na mchana, kwa sababu panya mweupe anajulisha mchana na panya mweusi anajulisha usiku. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa panya anatafuna nguo yake au anatafuna mguu wako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, na maana yake ni kwamba anakujulisha yale matatizo ulionayo. Yaani huyo panya huyo uliyemwota hivyo, maana yake ni kwamba anakujulisha matatizo uliyokuwa nayo au matatizo ulionayo sasa hivi ni haya. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuua panya, umemuua panya, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamfukuza mwanamke muovu, ndiyo maana yake. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umempiga panya kwa kumtupia jiwe au mshale au hata bunduki, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unateta utesi na mwanamke muovu, au unamtuma mwanamke kufanya maovu au kuwa kuadi wako. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawinda panya, kwamba katika mawindo yake yeye anamuinda panya tu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa na mwanamke na utakuwa unamfanyia vitimbi na manyanyaso na kumuumiza moyo wake mwanamke huyo. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota panya usingizini, tunasema fa'aratun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa panya wanatoka puani kwake, au panya wanatoka katika dhakari yake, au panya wanatoka katika duburi yake. Mtu huyo wanatoka duburini kwako au katika dhakari yako au katika pua yako au na kadhalika, basi ndoto hiyo nakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kuzaa mtoto muovu asiyekuwa na kheri na wazazi wake. Ama maana ya pili tunasema, na kama panya atatoka katika duburi yako, basi ndoto utaachana na mwanamke asiyekuwa na kheri kwako. Hiyo ndiyo maana ya ndoto hiyo ya 11, nukta ya 11 ya kumuota panya usingizini. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umewaona panya waliokuwa wengi wanaingia nyumbani kwako, unaona wanaingia ndani, wanaingia ndani, wanaingia ndani tu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata ugeni au watakujia wanawake wasiokuwa na kheri kwako, wambea, waharibifu wa ndoa na kadhalika. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kumuota panya usingizini, tunasema fa'ratu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umepata ngozi ya panya, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa mwanamke muovu. Utapata mali nyingi kutoka kwa mwanamke muovu. Mathalan, wapo wanamume kama hao, labda sijui mahawara tuseme yani. Umekuwa ni uhawara, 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 lakini yule mwanamke hawara yako ana pesa, wewe mwanamume uko chopi, manake yule mama atakuja kukuinua maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, maana yake utakuja kupata mali kutoka kwa mwanamke muovu, ndiyo maana yake. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia nukta hii ya 13 ya ndoto ya kuota panya usingizini, lakini nipende kuambieni ya kwamba ndoto yako ni maisha yako, ndoto yangu ni maisha yangu. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Ndoto hizi ndugu zanguni zina maana kubwa sana katika maisha yetu. Moja ya njia ya Mwenyezi Mungu ya kuongea na waja ni ndoto. Unapoifuatilizia vizuri ndoto yako, kama ni ya kheri, basi ifuatilizie na ujue maana yake. Kama maana yake na fasiri yake itakuja kwamba hiyo ni kheri, bishara njema unaobashiriwa, maana yake sasa pia hapo inatakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala afanye lile tukio liweze kutokea, kwa sababu ndoto zote zinazokuja na mambo mazuri, basi tambua na shetani naye yuko nyuma kuja haraka sana kuja kuharibu. Lengo ni kwamba wewe uharibikiwe, na ukishaharibikiwa yale mazuri yasiweze kukupata, si tu hayatokupata yale mazuri, bali na mitihani kadha wa kadha inaweza kutokea tu kwa sababu ulipata ndoto njema. Lakini pia kumbuka ya kwamba ndoto zinakuja kukuhofisha na mabalaa, matatizo mazito yanaweza kuja kutokelezea. Sasa hii yenyewe inakuja hivyo hivyo, haina side B kwamba kuna shetani tena nyuma. Yenyewe ikija inakuja hivyo hivyo zima zima. Hapa inatakiwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu aondoshe tatizo hili lisiweze kukuja kukupata. Lakini wengi tumekuwa tunapata mabalaa haya, wakati mwingine tayari tulishaelezwa katika ndoto zetu. Ikhwani, ndio maana nasema ndoto yako ni maisha yako, ndoto yangu ni maisha yangu. Tuzitunze ndoto zetu na tujue nini suluhisho. Ikhwani, nikuage kwa mara nyingine tena, tutakuja kukutana, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.